Hili ni janga na kuna kanuni za kupambana na majanga. Na majanga zaidi ya asilimia 96 yanasababishwa na sisi binadamu. Mwaka jana mtakumbuka nilizungumza kwenye chumba hiki tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka jana, baada ya Shirika la Afya Duniani kutangaza kwamba hili ni janga la kidunia. Tulikuwa wa kwanza kabisa kulizungumza, na leo hii tunazungumzia janga hili kwa mara ya 7. Tanzania tukazungumza, sisi sio kisiwa. Tumeona wanasayansi wanaitwa sasa wanasayansi watakaoundwa eti wachunguze hapa Tanzania wakipiga nyungu. Sio kila anayejiita mwanasayansi ameelimika. Alafu huwezi uka compromise professional integrity. Sawa, wanasayansi kwa nini hawakusema ukweli? Yaani wanasayansi wale wale walikuwa wanatuambia tupige nyungu jana. Sisi tumesaini protocol mbalimbali duniani. WHO wakasisitiza Tanzania kuhusu namna bora ya kuweza kushirikiana na dunia. Na niliwahi kusema bungeni na naendelea kusema hapa, sisi Tanzania tunahitaji dunia kuliko dunia inavyohitaji Tanzania. Hivi tunahitaji mpaka nani afe ndio tuzungumze? Ndio wanasayansi wakae? Wanasayansi gani sasa? Hawa walienda kujenga vibanda vya kupiga nyungu huko Muhimbili? Wanasayansi ambao wanajitokeza hadharani wanatoa takwimu hizi, utamwaminije? Mwalimu alisema trust, kuamini. Unamwangalia kiongozi, unamwamini kwa maneno na matendo. Leo hii tutamwamini yupi? Tunaenda kuibeba wapi wanasayansi wengine wapya? Watasema ni mashinikizo ya kisiasa. Ndicho watakachotuambia wanasayansi. Sasa umecompromise your professional integrity kwa ajili ya mashinikizo ya kisiasa. Mimi ni mtaalamu wa majanga na nimesomea Uholanzi. Tangu janga hili limeanza, nililielezea vizuri namna gani ya kupambana nalo kwenye known known risk, known unknown risk and unknown unknown risk. Hii ni swala la professional integrity yangu. Kejeli zikawa nyingi tu, ufedhuli mwingi tu, tunagombania nini? Sasa hebu tu kweli, uliza swali. Mheshimiwa Rais jana alizungumza hili. Na wiki iliyopita waziri wetu wa afya alizungumza hatua za kwanza kuchukua kuhusu corona, kuvaa barakoa, kunawa mikono. Jana baraza lote liliokuwa pale Ikulu walikuwa wamevaa barakoa hata moja. Tuache utani kwenye masuala haya. Kama waziri mwezi uliopita, wiki iliyopita anasema watu wavae barakoa, anatakiwa sasa awe mfano kuonyesha uvaaji wa barakoa. Tunasubiri nani atuambie? Kwa hivyo haya masuala haya ya corona haya hayana rangi ya kisiasa, hayana rangi ya bluu wala nyeupe, sio ya nyekundu, sio ya kijani, sio ya njano, hata ungetaja rangi zote. Virusi vya corona havina ubaguzi. Kwa hivyo mimi kwa hatua aliyosema Mheshimiwa Rais jana, sawa, tuone utashi wake wa kisiasa na tuone utashi wake wa kiongozi kwa maneno na matendo, namna ya kukabiliana na janga hili. Wenzetu wa Kenya tumeona wako kwenye mzunguko wa 3. Nimefuatilia sana kitakwimu. Angalia Nairobi, angalia Kiambu, angalia Nakuru, mpaka Kajiado kuna mpakani na Arusha, hali inavyotisha. Tuangalie nchi za majirani wetu, angalia kuna Mzee Museveni wanafanya nini? Wako kwenye chanjo wakiongoza wao wenyewe, wakina Uhuru Kenyatta, Wakina Kagame wao wenyewe. Tanzania tuko wapi? Tuko kwenye ujima? Are we serious? Are we serious? Jamani, rai, mimi ni Mtanzania na naomba chonde chonde, naomba chonde chonde toka sakafu ya moyo wangu na kwa heshima kubwa nilionayo kwa Tanzania, kanuni kuu ya janga lolote, hii ni taaluma, mnakuwa kitu kimoja. Janga likishatokea mnakuwa kitu kimoja, timu moja, mnapambana na lile janga. Mkishamaliza mtakuja kuulizana mambo mengine. Mwaka 2015 tulitunga sheria bungeni ya kuanzisha taasisi ya kupambana na majanga. Nenda mkasome sheria ya mwaka 2015, Disaster Management Act. Ile taasisi imeundwa mpaka leo. Ndio maana nimeanza kwamba uhai wa mwanadamu, afya ya mwanadamu huwezi ukalinganisha na utajiri mwingine wowote ule. Hata ungesema una madini, una nini, afya mwanadamu ikishatereka Tanzania yote huwezi kurudisha uhai wake. Sasa tunacheza na uhai wa binadamu, tunacheza na afya za binadamu. Jana ingekuwa tu hata pale basi walivyokaa, immediately tuone pale msongamano ulikuwaje. Waziri anasema watu wasio kwenye, jana walikuwa kwenye msongamano kiasi gani? Wavae barakoa. Nani alikuwa amevaa barakoa? Na utashi wa kisiasa, uongozi. Mwaka jana tulipoanza kiuongozi wote kama taifa tukawa pamoja, viongozi wabunge wanavaa barakoa, spika anavaa barakoa, mahakama wanavaa barakoa huko, kesi zikapunguzwa mahakamani huko, viongozi wa serikali wakawa wanaonyesha Ummy Mwalimu, waziri wa afya wakati huo, kila siku anaanza kuzungumzia kwa swala la takwimu, watu wanaozika waliofariki kwa COVID wanajulikana. Hebu tujiulize kweli, unajua msiba usikie kwa mwenzako usije nyumbani kwako. Wa COVID-19. Na kwa kuwa kuna kirusi kinachohisiwa chanzo chake ni Tanzania, na kwa kuwa mataifa mengi duniani yenye kutambua thamani ya uhai wa binadamu wanashirikiana namna zilizo bora za kukabiliana na janga hili, na kwa kuwa kanuni kuu ya kukabiliana, samahani, kwa kuwa kanuni kuu ya kukabiliana na janga lolote ni kushirikiana na kubadilishana taarifa. Swali tujiulize sote, taarifa ya mama yetu Tanzania ziko wapi? Huu ugonjwa tangu umetangazwa janga la kidunia ni zaidi ya mwaka mmoja sasa, tangu tarehe 11 mwezi Machi mwaka jana. Taarifa zetu Tanzania ziko wapi? Data za janga hili ziko wapi? Takwimu za janga hili ziko wapi? Binafsi naomba tusipoteze muda wa kubishana juu ya data na takwimu kihisabati. Mimi kama ni hisabati nimezisoma kwa kiasi fulani, mimi ni mhandisi. Data sio takwimu. Katibu mkuu wa TEC Dr. Charles Kitima alitoa data kwamba nina mapadri 25 wamefariki ndani ya miezi miwili. Ni data, sio takwimu. Na wala hakuendelea kufafanua kwamba hizi takwimu nazotoa walifariki kwa hivi, huyu kwa level hii. Hakwenda kwenye takwimu, akashambuliwa kweli kweli. TLS walisema tuna mawakili kadhaa wa takwimu, ndio unaweza kusema kwamba frequency yake ilikuwa vipi, wastani wake yani average ilikuwa vipi, mode ilikuwa vipi, median ilikuwa vipi, variance ilikuwa vipi, standard deviation ilikuwa hivi vipi. Hizo ndio takwimu, that is statistics. Na sheria ya takwimu ipo ya mwaka 2015. Hakuna kuta mtu tu hata hesabu ajui hata 3 mara 4 ni ngapi, anaanza kubishana kwamba hawa wametoa takwimu. Sheria ya takwimu tunaijua. Nasoma kile kifungu cha 20 cha sheria ya takwimu Kinacho define nini maana ya statistics. Kwa kwenye mambo ya hisabati sio kila mtu ajifanye, tuheshimiane kitaaluma, lakini sio kila mtu tu anaibuka huko anajifanya kwa ili wafunge midomo yao. Kama ni sheria tunazisoma pia, lakini kwenye swala la kihisabati, data ni nini? Takwimu ni nini? Data ukishazipata ukazichakata sasa zile data, ndio utasema nimechakata hizi data kwenye wenye umri kati ya hapa na hapa, eneo fulani wako hivi, kwenye hawa wameugua kwa kiasi hiki na wastani wao uko hivi. Kati ya watu wazima tulionao nchini, takwimu zinaonyesha baada ya kuchakata data ziko hivi na hivi. Kuna tofauti ya data na takwimu kisabati, na sheria tulionayo ni ya takwimu. Alafu watu wanatukana, watu hawaja apologize. Serikali inabidi waombe radhi. Na sasa iombe radhi kanisa Katoliki kwa kumtukana katibu wao mkuu. Sio watendaji wa serikali walianza kutishia tishia hapo. Nchi hii ni yetu sote, sio ya mtu mmoja. Watakwimu wapewe fursa na budget ya kuwawezesha kuielimisha serikali. Narudia, watakwimu wapewe fursa na budget ya kuwaelimisha na kuielimisha serikali umuhimu wa kukusanya data na kutoa takwimu, hasa wakati wa majanga ya muda mrefu. Na kwa kuwa ugonjwa huu utatoweka tu endapo kila mmoja wetu atatekeleza wajibu wake. Hivyo basi, kwenye suala la uhai wa binadamu tusiingize utani au mzaha au propaganda za kisiasa. Naomba nirudie. Kwenye suala la uhai wa binadamu tusiingize utani au mzaha au propaganda za kisiasa. Janga ni janga. Virusi vya korona havina ubaguzi. Na wahenga wanatufundisha hili ni janga na kuna kanuni za kupambana na majanga. Na majanga zaidi ya 96% yanasababishwa na sisi binadamu. Mwaka jana mtakumbuka nilizungumza kwenye chumba hiki tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka jana, baada ya shirika la afya duniani kutangaza kwamba hili ni janga la kidunia. Tulikuwa wa kwanza kabisa kulizungumza, na leo hii tunazungumzia janga hili kwa mara ya 7. Tanzania tukazungumza, sisi sio kisiwa. Tumeona wanasayansi wanaitwa sasa wanasayansi watakaoundwa eti wachunguzi hapa Tanzania wakipiga nyungu. Sio kila anayejiita mwanasayansi ameelimika. Alafu huwezi uka compromise professional integrity. Sawa, wanasayansi kwa nini hawakusema ukweli? Yaani wanasayansi wale wale walikuwa wanatuambia tupige nyungu jana. Sisi tumesaini protocol mbalimbali duniani. WHO wakasisitiza Tanzania kuhusu namna bora ya kuweza kushirikiana na dunia. Na niliwahi kusema bungeni na naendelea kusema hapa, sisi Tanzania tunahitaji dunia kuliko dunia inavyohitaji Tanzania. Hivi tunahitaji mpaka nani afe ndio tuzungumze? Ndio wanasayansi wakae? Wanasayansi gani sasa? Hawa walienda kujenga vibanda vya kupiga nyungu huko Muhimbili? Wanasayansi ambao wanajitokeza hadharani wanatoa takwimu hizi, utamwaminije? Mwalimu alisema trust, kuamini. Unamwangalia kiongozi unamwamini kwa maneno na matendo. Leo hii tutamwamini yupi? Tunaenda kuibeba wapi wanasayansi wengine wapya? Watasema ni mashinikizo ya kisiasa. Ndicho watakachotuambia wanasayansi. Sasa umecompromise your professional integrity kwa ajili ya mashinikizo ya kisiasa.
Mimi ni mtaalamu wa majanga na nimesomea Uholanzi. Tangu janga hili limeanza, nililielezea vizuri namna gani ya kupambana nalo kwenye known known risk, known unknown risk and unknown unknown risk. Hii ni swala la professional integrity yangu. Kejeli zikawa nyingi tu, ufedhuli mwingi tu, tunagombania nini? Sasa hebu tu kweli uliza swali. Mheshimiwa Rais jana alizungumza hili na wiki iliyopita waziri wetu wa afya alizungumza hatua za kwanza kuchukua kuhusu corona, kuvaa barakoa, kunawa mikono. Jana baraza lote liliokuwa pale Ikulu walikuwa wamevaa barakoa hata moja. Tuache utani kwenye masuala haya. Kama waziri mwezi uliopita, wiki iliyopita anasema watu wavae barakoa, anatakiwa sasa awe mfano kuonyesha uvaaji wa barakoa. Tunasubiri nani atuambie? Kwa hivyo haya masuala haya ya corona haya hayana rangi ya kisiasa, hayana rangi ya bluu wala nyeupe, sio ya nyekundu, sio ya kijani, sio ya njano, hata ungetaja rangi zote. Virusi vya corona havina ubaguzi. Kwa hivyo mimi kwa hatua aliyosema Mheshimiwa Rais jana, sawa, tuone utashi wake wa kisiasa na tuone utashi wake wa kiongozi kwa maneno na matendo, namna ya kukabiliana na janga hili. Wenzetu wa Kenya tumeona wako kwenye mzunguko wa tatu. Nimefuatilia sana kitakwimu. Angalia Nairobi, angalia Kiambu, angalia Nakuru, mpaka Kajiado kuna mpakani na Arusha, hali inavyotisha. Tuangalie nchi za majirani wetu, angalia kuna mzee Museveni wanafanya nini? Wako kwenye chanjo wakiongoza wao wenyewe, wakina Uhuru Kenyatta, wakina Kagame wao wenyewe. Tanzania tuko wapi? Tuko kwenye ujima? Are we serious? Are we serious? Jamani, rai, mimi ni Mtanzania na naomba chonde chonde, naomba chonde chonde toka sakafu ya moyo wangu na kwa heshima kubwa nilionayo kwa Tanzania, kanuni kuu ya janga lolote, hii ni taaluma, mnakuwa kitu kimoja. Janga likishatokea mnakuwa kitu kimoja, timu moja, mnapambana na lile janga. Mkishamaliza mtakuja kuulizana mambo mengine. Mwaka 2015 tulitunga sheria bungeni ya kuanzisha taasisi ya kupambana na majanga. Nenda mkasome sheria ya mwaka 2015, Disaster Management Act. Ile taasisi imeundwa mpaka leo. Ndio maana nimeanza kwamba uhai wa mwanadamu, afya ya mwanadamu huwezi ukalinganisha na utajiri mwingine wowote ule. Hata ungesema una madini, una nini, afya mwanadamu ikishatereka Tanzania yote huwezi kurudisha uhai wake. Sasa tunacheza na uhai wa binadamu, tunacheza na afya za binadamu. Jana ingekuwa tu hata pale basi walivyokaa, immediately tuone pale msongamano ulikuwaje. Waziri anasema watu wasio kwenye, jana walikuwa kwenye msongamano kiasi gani? Wavae barakoa. Nani alikuwa amevaa barakoa? Na utashi wa kisiasa, uongozi. Mwaka jana tulipoanza kiuongozi wote kama taifa tukawa pamoja, viongozi wabunge wanavaa barakoa, spika anavaa barakoa, mahakama wanavaa barakoa huko, kesi zikapunguzwa mahakamani huko, viongozi wa serikali wakawa wanaonyesha Ummy Mwalimu, waziri wa afya wakati huo, kila siku anaanza kuzungumzia kwa swala la takwimu, watu wanaozika waliofariki kwa COVID wanajulikana. Hebu tujiulize kweli, unajua msiba usikie kwa mwenzako usije nyumbani kwako.
Kwa majina naitwa Masudi au Mchina wa Kariakoo, muuza viatu maarufu vya kina mama. Kiatu cha 6,000, 7,000, 8,000 unapata kwa 3,500. Hapa kwetu kiatu cha 7,000, kiatu kama hichi kinauzwa 5,000, kiatu kama hichi kinauzwa 6,000, lakini sisi tunatoa promotion. Kwa kiatu cha 7,000 tunauza 3,500, kiatu cha 8,000 tunauza 3,500. Tunawakaribisha Watanzania, tunawakaribisha wananchi wote. Tunapatikana Kongo na Muhonda. Kongo na Muhonda au wanaita Kongo na Muhonda opposite na gorofa la au maeneo ya DDC. Tunakukaribisha hapa. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutumia namba ya simu 0659 500 927, 0659 500 927. Hapa kwa Mchina wa Kariakoo au machinga namba 1 Tanzania, muuza viatu maarufu vya kina mama. Tunatoa promotion. Maana promotion mama, kiatu cha 6,000, 7,000, 8,000 unapata kwa 3,500. Akina mama, akina dada tunawakaribisha sana Watanzania wote waje kuangalia viatu, waje kuona viatu, waje wachague viatu. Hapa ndipo tunauza viatu Kariakoo mzima. Hakuna sehemu kama hii. Ukija tu ukamuuliza machinga yote kwa Mchina wa Kariakoo wapi anapatikana, ni hapa.